Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalumu, ukiwa ni msimu wa 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7 katika msimu huu wa 4, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Kulikuwa na mambo kadhaa ambayo yalikuwa yanaendelea. Jambo la kwanza ilikuwa ni taarifa ya msiba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili pia, Bwana Papi Gosugosu alikuwa hapatikani kabisa kwenye simu, na sisi tuliweza kujua kwamba wakati yuko na Kefa wanaondoka pale kwa Ruby kuelekea kwenye hospitali ya jeshi, Gosugosu alipigiwa simu na Hilda kwamba mzee Senene alikuwa amemtafuta na kwamba alikuwa anaenda nyumbani kwake. Kwa hivyo Gosugosu akaamua kuzima kabisa simu ili kusudi kwenda karibu na Hilda kule nyumbani kwake na kuweza kusikiliza mazungumzo yote kati ya Hilda pamoja na mzee Isaac Senene. Bwana, kitu gani ambacho kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 8, na tunaanzia pale ambapo Gosugosu alikuwa anaelekea nyumbani kwa Hilda, ambako Hilda alikuwa anatakiwa kukutana na mzee Isaac Senene. Mimi naitwa Felix Mwenda. Hospitali tunakwenda pia, lakini kuna mahali tunapitia kwanza Zefa. Tukitoka huko ndipo sasa tunaelekea huko hospitali. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, alafu akaichukua ile simu yake ya mawasiliano ya kawaida na kisha kuizima kabisa. Wacha kwanza nisiwasiliane kabisa kwanza na Matayo, ili niende kwanza nyumbani kwa Hilda huko. Nataka kujua kinachompeleka huyo Isaac Senene nyumbani kwa Hilda usiku huu ni kitu gani. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Papi Gosugosu. Dakika kama 15 baadaye simu yake ya SNSA ilianza kuita tena, na mpigaji alikuwa ni Hilda. Bwana Gosugosu alipokea simu ile. Halo Hilda, vipi tena? Mkuu, nimekupigia simu tena hapa nikujulisha kwamba Isaac tayari ameshakwisha fika hapa nyumbani, na kwa hivi sasa ninakwenda kwa ajili ya kumkaribisha ndani. Basi sawa Hilda, usikate simu, nataka kufuatilia kila kitu ambacho mtakuwa mnazungumza, sawa? Mimi nimeshakaribia sana kufika maeneo hayo na sitakuwa mbali na nyumba yako, sawa? Pale ambapo nitakapokuwa nimesikia kuna hatari yoyote, basi nitaingia haraka kwa ajili ya kukusaidia. Sawa mkuu, nashukuru. Alizungumza pale Hilda, na kilipita kimya kifupi, alafu sauti ya Hilda kule ndani ikasikika kupitia simu hii ya Bwana Papi Gosugosu. Karibu sana kaka Isaac. Asante sana Hilda. Karibu ndani. Hilda alikuwa anasikika tena, alikuwa anazungumza vile. Kilipita kimya kifupi wakiwa wanatembea kuingia ndani, alafu sauti ya Hilda ikasikika tena. Kaka Isaac, samahani, unatumia kinywaji gani? Au usihangaika kabisa na kinywaji Hilda. Nimekuja hapa kwako kwa maongezi madogo tu. Sawa, karibu. Alizungumza vile Hilda, na sekunde chache za ukimya zilipita na Isaac akasikika tena alikuwa anazungumza. Ni kitu gani kimetokea pale SNSA? Ni kwamba tu kulikuwa kumetokea tatizo kidogo, ikabidi nishukuliwe na polisi nikasaidia kutoa maelezo. Ni jambo gani hilo ambalo limetokea? Ni mambo tu ya pale pale SNSA. Nataka uniambie ni jambo gani ambalo limetokea Hilda. Usitake kunidanganya tafadhali sana, wakati mimi najua kila kitu ambacho kimetokea. Nina watu wangu wengi tu ndani ya jeshi la polisi ambao wamenieleza kila kitu ambacho kimetokea kule. Hakuna jambo tu ambalo lilikuwa limetokea. Hilo jambo lililotokea ndilo ambalo mimi nahitaji kulisikia Hilda. Alikuwa anazungumza vile mzee Isaac Senene. Ukimya mfupi ulipita, alafu ikasikika sauti ya Hilda. Kuna watu walikuwa wanataka kuilipua kabisa SNSA yote, kwa hivyo wakanishirikisha mimi katika huo mpango. Kiongozi wa huo mpango ni Bwana Theobald Kizingi ambaye alishawahi kuwa mkuu wa SNSA. Ulishirikishwa vipi katika huo mpango? Aliuliza vile mzee Isaac Senene. Hilda alimweleza kila kitu ambacho mzee Theobald alikuwa anakitaka kutokea kwake. Ni kwa nini na ukakubali kabisa kushiriki katika mpango kama huo Hilda? Kusema kweli kabisa mzee, kama ningekataa wangeniua kabisa, na ndio maana nikakubali kabisa kushiriki. Hata hivyo nilikubali kushirikiana nao, na huko nilikuwa natafuta namna ya kuzuia mpango huo usiweze kabisa kufanikiwa bila wao kujua. Ni kwa nini hukunitafuta ukanieleza kwamba kuna mpango mbaya kama huo unataka kufanyika?
Ni kweli kabisa nilikuwa nataka nifanye kama hivyo. Kwa bahati nzuri akawa ametokea yule mkurugenzi mpya ambaye nilimweleza kuhusu mpango na akanielewa kabisa, na tukaandaa mpango wa kuhakikisha jambo hilo alifanikiwe kabisa na wahusika wote wanatiwa nguvuni kwenye mikono ya polisi. Leo ndio wahusika wote wameshakamatwa na polisi. Namna gani mlivyofanya mpaka wahusika wote wakakamatwa na polisi? Ni kwamba mkurugenzi alinitaka nifanye kila kitu ambacho nilikuwa naelekezwa na Theobald. Alafu yeye akashughulikia mpango wa kumkamata Theobald. Sifahamu alitumia mbinu gani mpaka alifanikiwa kumkamata. Na mara baada ya kumkamata na mimi nilichukuliwa nikapelekwa kituoni kutoa maelezo yangu na kisha ndio nimeachiwa huru. Ni kwa nini hao watu wanataka kuilipua kabisa SNSA? Hakukueleza sababu yoyote ya wao kutaka kulipua jengo zima la SNSA? Hapana, hakunieleza sababu yoyote ile. Alichokuwa ananitaka ni kumsaidia tu huo mpango basi. Theobald alikuwa ni mkurugenzi wa kwanza kabisa pale SNSA. Na mara baada ya kustaafu walifuata wakurugenzi wengi tu. Ni kwa nini wakaibuka na mpango wa kulipua kabisa SNSA sasa hivi? Haujajiuliza swali kama hilo? Kusema kweli kabisa mzee, na mimi nilikuwa najiuliza maswali kama hayo, lakini sijapata kabisa majibu. Sasa jibu ni hili hapa Hilda. Tumefanya utafiti mara baada ya kupata taarifa za kilichotokea na tumegundua kwamba chanzo cha kuibuka na mpango wa kutaka kuilipua kabisa SNSA ni huyo mkurugenzi mpya Papi Gosogoso. Mkurugenzi mpya? Hilda aliuliza vile kwa mshtuko kweli kweli. Ndio Hilda, yeye ndio chanzo. Na tumegundua kwamba huyo mkurugenzi mpya ako na mashirikiano ya karibu kabisa na mtu anaitwa Matayo Mulumbi. Na huyo Matayo Mulumbi ni mfanyabiashara tajiri hapa nchini. Anamiliki kampuni kubwa inaitwa Mulumbi Group of Companies. Na uchunguzi wetu umetuonyesha kabisa kwamba huyu jamaa kabla ya kuingia katika biashara hii ameshawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania, na huyo mkurugenzi na huyo Matayo wanashirikiana pamoja na rais. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba kitendo cha kumwondoa Jerome na kumleta huyo mkurugenzi mpya hakijatokea kwa bahati mbaya kabisa. Hawa watu wako na malengo maalum na nina uhakika mkubwa kabisa ndio waliomuua Jerome. Mpango wao ni kuichimba SNSA. Rais anataka kuichimba SNSA na kuifahamu hadi mizizi yake, na ndio maana akamleta huyo jamaa pale kuwa kama mkurugenzi mpya. Hakuna mambo yote ambayo amekuwa na kuuliza uliza huyo mkurugenzi mpya, na hajachunguza kabisa mafaili ambayo alimpelekea kusaini. Akusema kweli kabisa mzee alinitaka tu nimuonyeshe sehemu zote za pale SNSA na mimi nikafanya hivyo tu basi. Hilda alijibu vile swali. Kwa hivyo ni kama nilivyokuambia tu Hilda kwamba yule jamaa kaletwa pale SNSA kwa makusudi kabisa. Wana mpango wao ambao ni kuichunguza SNSA na kujua kila kitu ambacho kinaendelea pale. Wanataka kujua mipango yetu yote na kisha kuiharibu kabisa. Na sisi hatuwezi kabisa kukubali jambo kama hilo liweze kutokea. Tutawaharibu wao kwanza kabla hawajajaribu hata kutuharibu sisi na mambo yetu. Alikuwa anazungumza pale mzee Isaac Senene na kisha alinyamaza kwa sekunde chache alafu akauliza, Matayo Mulumbi aliongozana na Papi Gosogoso kituo cha polisi usiku wa leo, ni kitu gani walikwambia? Yule jamaa ambaye alikuwa na mkurugenzi ndiye Matayo Mulumbi? Ndio. Gosogoso hajakutambulisha kwamba yule anaitwa Matayo Mulumbi? Mkurugenzi alichoniambia yeye ni kwamba yule jamaa ni jamaa yake kabisa na alimsaidia katika kuuzia ule mpango wa Theobald wa kulipwa SNSA. Ni kitu gani ambacho alikuambia walipokuja kukuchukua kituo cha polisi? Aliyokuwa anazungumza na mimi zaidi alikuwa ni mkurugenzi tu Gosogoso, lakini yule jamaa mwingine yeye alikuwa kimya kabisa muda wote. Sasa ndo nakwambia kabisa Hilda kwamba yule jamaa mwingine anaitwa Matayo Mulumbi na ni mtu hatari sana kama ambavyo nimekuambia. Yeye pamoja na wenzake mipango yao yote ni kutukwamisha sisi. Isaac alinyamaza kidogo na kisha aliendelea kuzungumza. Hata hivyo, nguzo ya hawa jamaa ambayo ni rais ipo karibu tu kuanguka muda sio mrefu. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo Isaac? Rais anaumwa sana Hilda, na taarifa tulizonazo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa asiweze kufika hata kesho asubuhi. Kimya kilipita, alafu Hilda kauliza swali. Kwani wewe umepata wapi taarifa kama hizi? Sisi ni watu wazito sana hapa nchini Hilda. Tunajua kila kitu ambacho kinaendelea kila kona ya hapa Tanzania.
Tuna connection kila mahali, kwa hivyo kujua jambo kama hili ni kitu kidogo sana kwetu. Rais ni mgonjwa sana na hawezi kabisa kupona, hilo tuna uhakika nalo. Lakini pia hilo ni pamoja na masuala mengine, lakini pia kubwa ambalo limenifanya nije hapa kwako usiku huu ni kukupatia taarifa muhimu sana kwako. Ni taarifa gani hiyo mzee Isaac? Kwa mujibu wa katiba, rais anapofariki dunia akiwa madarakani, basi makamu wake wa rais huwa anaapishwa kuwa rais. Na mara tu baada ya makamu wa rais atakapoapa na kukalia kiti cha urais, basi mojawapo ya kazi zake za mwanzo kabisa ni kumuondoa haraka sana Gosugosu katika nafasi ya ukurugenzi wa SNSA. Nataka wewe uipate taarifa hii kutoka kwangu mwenyewe, ambayo ni taarifa kutoka kwa wakuu kwamba mara baada ya Gosugosu kuondolewa pale ukurugenzi, wewe ndiye utakayekuwa mkurugenzi mpya wa SNSA. Mimi? Hilda alijikuta alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kupokea taarifa kama hizo. Ndiyo, hayo ni maamuzi ya wakuu. Umefanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana, kwa hivyo na sisi lazima tukutunze, na kuanzia kesho wewe utakuwa ndiye mkurugenzi mpya wa SNSA. Kusema kweli kabisa, nashukuru sana mzee Isaac kwa jambo kubwa kama hili, na sikuwa nimelitegemea kabisa kwamba linaweza kuja kutokea. Ulikuwa unastahili kuwa mkurugenzi wa pale muda mrefu sana Hilda, lakini tuliacha nafasi hiyo kwa rais kusudi ateue mtu wake ambaye anamtaka kwa ajili ya kusimamia SNSA. Lakini hiki ambacho amekifanya rais kumleta bwana Papi Gosugosu kwa nia ya kutaka kuvuruga mipango yetu, tumeamua kumnyang'anya rais madaraka ya kumteua mkurugenzi kwa sababu tunaletewa watu wasiofaa kabisa katika kazi yetu. Kuanzia sasa tutakuwa tunateua sisi na kumpelekea rais amwapishe huyo mtu, kwa hivyo jiandae kwa majukumu makubwa zaidi ya kuwa mkurugenzi mpya wa SNSA. Sawa, nashukuru sana Isaac. Naomba nifikishie salamu zangu kwa wakuu pia. Hata hivyo, mara baada ya kuapishwa Hilda, kuna mambo ambayo utaelekezwa zaidi kusudi kukupatia uelewa mpana zaidi kuhusu SNSA. Mimi niko tayari kabisa Isaac, na hii nitafanya kazi kwa kujituma na kwa uaminifu mkubwa sana. Lakini pia jambo la pili Hilda, kuna mzigo unaingia usiku huu leo bandarini pale. Unatakiwa kuondolewa bandarini kwa haraka iwezekanavyo kesho mapema. Kwa hivyo basi taratibu za kuondoa bandarini zinatakiwa kuanza kufanyika usiku huu wa leo. Kuna nyaraka zinahitaji saini ya mkurugenzi. Zoezi hili lilikuwa linatakiwa kukamilika kutokea mchana wa leo, lakini halikuwezekana kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Kwa hivyo utakwenda pale SNSA usiku wa leo, utazichukua nyaraka zote na kisha utamfuata mkurugenzi nyumbani kwake na kokote aliko atasaini hizo nyaraka, alafu utazirudisha tena kwa SNSA. Hii itakuwa ni kazi yake ya mwisho kabisa kusaini nyaraka kama mkurugenzi wa SNSA. Sawa, nitafanya hivyo Isaac. Vizuri. Basi mambo yaliyokuwa yamenifanya nije mpaka hapa kwako usiku ni hayo tu bwana Hilda. Tutakutana tena wakati mwingine kupeana maelekezo zaidi. Nashukuru sana Isaac. Na mimi basi wacha nijiandae mara moja kuelekea kule SNSA. Alizungumza vile Hilda, na mara baada ya kumaliza mazungumzo Isaac aliinuka na kisha alipiga hatua kuelekea nje. Hilda alikuwa anamsindikiza mpaka nje. Isaac akaingia kwenye gari lake na kisha aliondoka. Mara tu baada ya Isaac kuondoka, Hilda alimpigia simu bwana Papi Gosugosu akitumia ile simu yake ya SNSA. Mkuu, uko tayari? Isaac ameshaondoka. Hilda, nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnazungumza. Nakuja hapo kwako sasa hivi. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu na kisha kukata simu. Aliwasha gari na kuelekea nyumbani pale kwa Hilda. Gosugosu pamoja na Zefa walifanikiwa kufika pale nyumbani kwa Hilda mara baada muda mchache tu mbeleni. Karibuni sana jamani. Hilda aliwakaribisha vile Papi Gosugosu pamoja na Zefa Kasiri ambao hawa ndio walikuwa wamefika pale nyumbani kwake. Vipi, mlikuwa mnafuatilia kila kitu ambacho alikuwa anazungumza Isaac? Na kuna kitu ambacho niliharibu labda kwenye maongezi yangu? Alikuwa anauliza vile Hilda mara baada ya kina Papi Gosugosu kuketi pale sebuleni. Tumesikiliza kila kitu Hilda, na tunashukuru sana kwa majibu mazuri ambayo ulikuwa unamjibu bwana Isaac. Lakini kuna jambo ambalo amezungumza limenishtua sana mkuu, kwamba rais anaumwa sana na hataweza kufika hata kesho asubuhi. Jambo hili wewe unafikiria kwamba linaweza kuwa la ukweli? Aliuliza vile Hilda, na huku alikuwa anamtazama Papi Gosugosu kwa hofu kweli kweli. Jamani, nimesikia alikuwa anazungumza kwa kujiamini sana. Inawezekana kwamba kuna kitu anakijua. Hawa jamaa wana mtandao wao mkubwa sana mpaka ndani ya serikali.
Kwa hivyo lolote kubwa ambalo linatokea ndani ya serikali lazima watakuwa wanalijua. Inaonekana wana uhakika kabisa kwamba rais ataweza kupona, na ndio maana tayari wameshapanga mipango yao kwamba mara tu rais mpya atakapoapishwa, basi moja kati ya majukumu yake ya kwanza kabisa ni kuniondoa mimi pale SNSA kama mkurugenzi, kwa sababu tayari wameshakwisha kuniona mimi ni hatari sana kwao. Hawa jamaa sio watu wa kuwapuuza hata kidogo, na hiki ambacho amezungumza ni kweli kabisa, watakuwa wamekwisha kipanga. Naomba nisamehe sana mkuu, lakini hili kuna jambo moja ambalo mimi nahitaji na kuombe hapa. Jambo gani hilo mkuu? Inawezekana kweli kabisa mimi nisiweze kurudi tena kama mkurugenzi wa SNSA, kwa sababu wenye idara yao hawataki kabisa mimi narudi tena huko. Nataka nitumie usiku huu wa mwisho kabisa kufanya jambo la muhimu sana pale. Ni kweli kabisa moja kati ya dhumuni la mimi kuwa mkurugenzi wa SNSA ni kuwafuatilia hawa jamaa, kuwajua ni akina nani na mambo yao yote ambayo wanafanya. Na tayari tumeshajua hawa jamaa wanahusika na kuingiza nchini silaha pamoja na dawa za kulevya. Na huu unaonekana kabisa kwamba ni mtandao mkubwa. Kwa hivyo tunataka kujua mtandao wote na kila ambacho wanafanya pia. Haiwezi kuwa kazi rahisi kabisa kulifahamu hilo kama nitakuwa nje ya pale SNSA. Kile ambacho nataka kufanya usiku huu ni kwenda pale SNSA na unisaidie kuingia katika ofisi yao kule chini kule. Nataka nichukue taarifa za mambo yao yote na kuzipeleka kwa wenzangu. Tutakwenda kuzichakata na kujua mambo yote ambayo wanafanya. Utaweza kunisaidia katika hilo Hilda? Ndio mkuu, naweza kabisa kukusaidia. Isaac ameniambia kwamba kuna nyaraka unatakiwa kuzisaini, kwa hivyo tunakwenda SNSA wote. Tukifika kule mimi nitaingia mpaka chini kabisa kwenda kuchukua mafaili ambayo utakuja kuyasaini. Najua kabisa kile ambacho nitakachofanya mpaka uingie ndani uchukue taarifa zao zote, na hilo lisikupatie shaka kabisa. Alizungumza vile Hilda. Basi nashukuru, tusipoteze muda, basi twende wote pale SNSA. Alizungumza vile Papi Gosugosu, na Hilda alikwenda kujiandaa, na alipokuwa tayari aliondoka, wakiingia kwenye gari wakaondoka kuelekea huko SNSA. Huko katika ofisi hizi za idara ya ulinzi wa siri wa nchi SNSA, wafanyakazi wachache walikuwepo SNSA katika zamu ya usiku. Bwana Papi Gosugosu pamoja na Hilda waliingia mpaka ndani ya jengo, wakaelekea moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Papi Gosugosu, ambako huko Hilda alimtaka msubiria pale, yeye akatoka na kisha kwenda kwenye store ya kuhifadhia silaha na vifaa mbalimbali. Alifungua kabati na kisha alichukua boksi dogo na akatoa kitu kama plasta ya kubandikia kwenye kidonda, akaibandika katika kidole chake, alafu akachukua tena boksi jingine, akatoa tena plasta jingine ndogo na kisha kuibandika juu ya ile plasta ya mwanzo. Alafu akachukua kichupa kidogo na kisha akanyunyizia kimiminika kwa umakini katika ile plasta ya juu. Alitoka na kisha kuelekea katika mlango mkuu wa kuingilia katika jengo la SNSA, ambako hapo sasa kulikuwa na njia ambayo hii ilikuwa imeelekea upande wa chini. Kulikuwa na mlango ambao ili kusudi uingie ilikuwa na lazima kupitisha kadi ya funguo. Taarifa zako zikisomwa kwenye hiyo kadi na kuthibitishwa kwamba ni wewe, basi mlango ndio unafunguka na kisha unaingia ndani na mlango unajifunga. Hilda alipitisha kadi yake na mlango ukafunguka vizuri na akaingia ndani. Mara baada ya kupiga hatua kadhaa, aliukuta mlango mwingine tena akaufungua na kisha aliingia kwenye chumba na akasimama katikati ya mduara mwekundu, akainua mikono yake juu. Mara baada ya sekunde chache ukasikika mlio na chumba kilikuwa na mwangaza wa kijani, alafu mlango wa lifti ukajifunga. Ndani yake kulikuwa na jamaa na huko alikuwa amekaa katika meza iliyokuwa na kompyuta. Hilda, vipi habari yako? Salama kabisa, umeshindaje? Mimi niko salama kabisa, alijibu vile yule jamaa, na Hilda alitoa kadi yake na kisha kumpatia, akaingiza katika kifaa fulani ambacho kilikuwa kimeunganishwa na kompyuta na taarifa zake zikaanza kuonekana kupitia ile kadi. Alikuwa anataka kuinuka kusudi kubonyeza kitufe cha kuruhusu lifti ishuke chini, lakini Hilda akamzuia pale pale. Tafadhali keti kwanza Eliud, haupaswi kabisa kutudekeza, alizungumza pale Hilda na kisha kubonyeza kitufe kile. Wakati alipomzuia yule jamaa wa kuitwa Eliud asiinuke, alimgusa katika ngozi ya shingo na kile kidole ambacho alikuwa ameweka plasta ambayo ilikuwa na dawa maalum ambayo alikuwa imenyunyuzia. Lifti ilishuka chini na milango ikafunguka na akatoka na akaingia kwenye chumba kikubwa ambacho hiki kilikuwa na kompyuta nyingi hivi. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na watu wawili tu basi. Alimfuata jamaa wa pili tena akasalimiana naye na kisha walitaniana kidogo.
Halafu akamgusa kidogo shingoni na kisha akamtaka wampatie nyaraka ambazo zilikuwa zinatakiwa kusainiwa. Alichukua mafaili aliyokuwa na nyaraka na kisha alitoka na kurejea kwenye lifti tena. Hey Eliud, vipi, mbona unasinzia mara hii? Hilda alimshtua huyu mtu wa kuitwa Eliud ambaye huyu alikuwa ndani ya lifti. Nimeshaanza kuhisi uchovu na usingizi wa ghafla sasa hivi hapa. Hata sijui kwa sababu gani. Alizungumza pale Eliud. Hilda alishuka kwenye lifti na kisha alielekea ofisini kwa Papi Gosugosu. Alimpatia zile nyaraka zote za kusaini, alafu akaingia mali watu na kisha kutoa ile plasta kwenye kidole chake. Tusubiri kwanza dakika chache kabla ya kuelekea kule chini, alizungumza pale Hilda na kumweleza Papi Gosugosu kila kitu ambacho alikuwa amefanya ili kusudi kuwazimisha wale watu wote waliokuwa kule chini. Na ile dawa ikigusa tu ngozi ya mtu, basi ndani ya dakika chache ataanza kuhisi uchovu mwingi na kusinzia kabisa. Ndani ya dakika chache wote watakuwa wamelala na tutaingia sisi kuelekea urahisi kabisa. Una uhakika kwamba hakuna kabisa kamera huko chini Hilda? Hakuna kabisa kamera mkuu, kwa sababu hakuna mtu ambaye asiyehusika anaweza kuingia kule chini. Kwa hivyo hawana hofu yoyote na usalama. Basi vizuri sana. Hakuna namna yote ya kuunganisha mfumo wao na mfumo wa SNSA pengine? Gosugosu aliuliza pale swali. Kusema kweli kabisa mkuu, hakuna namna nyingine yote ya kuunganisha hiyo mifumo. Lazima watagundua tu. Kile ambacho nataka ni nyinyi kuchukua taarifa zao ambazo mtakwenda kuzifanyia kazi. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba lazima kuna mambo mtayapata kwenye hizo taarifa. Na kuna kompyuta moja ambayo hukusanya taarifa za kila ambacho kinafanyika kwenye ofisi hiyo. Tutachukua mafaili yote kutoka katika hiyo kompyuta na mtakwenda kuyachunguza. Na kama alichozungumza Isaac kitakuwa ni kitu cha kweli kwamba rais atafariki na mimi nitakuwa mkurugenzi mpya wa SNSA, basi nakuahidi kabisa mkuu kwamba muda wowote mtakaponihitaji msaada wangu mimi, basi mimi nitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuwasaidia. Nyinyi nimegundua kwamba ni watu wema kabisa na mnachokifanya ni kwa ajili ya manufaa ya nchi na Watanzania wote. Nikiwa kweli polisi nilitafakari sana kile ambacho tulikuwa tunataka kufanya. Kusema ukweli, hata sijui akili yangu ilikuwa ni wapi mpaka nikakubali kushiriki kwenye mpango kama ule wa kulipua kabisa SNSA. Watu wengi ambao ni marafiki zako angepoteza maisha kabisa Hilda, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Kusema kweli kabisa mkuu, hilo ndilo linaniumiza sana moyo kila ambapo nafikiria, na ndio maana nimeamua kutoa kila aina ya ushirikiano kwenu, kwa sababu nimegundua kabisa kwamba nyinyi ni watu wazalendo sana katika hii nchi. Sawa, nashukuru sana Hilda. Sasa kuna mambo mengi sana maovu yanaendelea chini chini hapa nchini. Mimi pamoja na wenzangu tunaendelea tuna misheni zetu za kuyachimbua na kisha kuyaondoa kabisa. Tunahitaji sana msaada wa SNSA. Nenda katazame kama jamaa tayari wameshalala kule chini, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu, na Hilda alitoka ofisini kwa Gosugosu na kisha kuelekea chini. Na hapa ni wapi? Zefa alikuwa anamuuliza pale Papi Gosugosu mara baada ya Hilda kutoka. Hapa ni idara ya siri ya usalama wa nchi. Kwa sasa mimi ndiye mkurugenzi wa hapa, alijibu vile Papi Gosugosu. Na wakati wanaendelea tu na mazungumzo, Hilda akawa anarejea. Mkuu, naona tayari wameshalala, tunaweza kwenda sasa, alizungumza vile Hilda, halafu akaelekea ofisini kwake, akafungua drawer na kisha kuchukua diski mweko mbili na kisha kumwongoza Papi Gosugosu kushuka chini. Waliingia katika lifti ambako mlinzi alikuwa amelala usingizi. Walishuka chini ambako waliwakuta jamaa wawili nao walikuwa wamelala fofofo kabisa. Sikuwa najua kabisa kama ofisi yao itakuwa ni kubwa namna kama hivi. Una uhakika kweli Hilda kwamba hakuna kamera zozote ambazo zimefichwa humo ndani, labda pengine tunaweza kuonekana? Gosugosu aliuliza pale swali. Hakuna kamera yoyote humo ndani mkuu, wala usijali kabisa. Kila kompyuta hapa inaitwa station. Kwa hivyo station zote zinapeleka taarifa katika station kuu ambayo ni kompyuta maalum iko katika ule mlango ambao unauona pale, alizungumza vile Hilda, na kisha alimfuata mmoja kati ya jamaa ambaye huyu alikuwa amelala, akamvua kadi yake ambayo alikuwa amevaa shingoni, aliipitisha katika mlango ule ambao alisema kwamba ndio kuna kompyuta ambayo ni kompyuta kuu, akaufungua na kisha waliingia katika chumba ambacho kilikuwa na ubaridi wa kiyoyozi. Haikuwa ni ofisi kubwa. Ndani yake kulikuwa na kompyuta zipatazo tatu. Hilda alikwenda kuketi kwenye kompyuta moja ambayo ilikuwa pembeni. Kompyuta yenyewe ndio hii hapa, alizungumza vile Hilda na kisha kuchomeka diski mweko moja maarufu kama flash.
Ni kama nilivyokuambia tu mkuu kwamba kazi zote ambazo zinafanywa katika ofisi hii hutumwa katika kompyuta hii. Kutokea hapa huenda katika ofisi nyingine ambazo ziko nje kabisa na hapa. Alikuwa anazungumza pale Hilda, na huku alikuwa anaanza kuhamisha mafaili mengi kwenye kompyuta na kuyaingiza katika flash ama diski mweko. Hilda, mambo yote umeyafahamu vipi wakati wa kazi yako ilikuwa ni kuja kuchukua tu mafaili huku na kuyapeleka kusainiwa basi? Mimi ni sehemu yao mkuu. Kabla ya kupelekwa SNSA nilikuwa huko chini, lakini baadaye waliona kwamba kuna umuhimu wa mimi kuwa kule juu SNSA. Ndipo sasa nikatolewa huko nikapelekwa kule juu nikawa mkurugenzi msaidizi. Hiyo ndiyo sababu ya mimi kujua kila kitu ambacho kinaendelea huku chini. Lakini pia Hilda, umesema kwamba kompyuta hii huwa inakusanya taarifa zote kutoka kwenye kompyuta zote za kule ofisini. Mara baada ya kufika hapa kuna sehemu nyingine huwa zinapelekwa ama hapa ndio kituo cha mwisho? Taarifa huwa zinakusanywa hapa ili kusudi kuwawezesha watu waliokuwa nje ya hapa kuzipata hizo taarifa na kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Ni nani hao ambao wako nje hapa wanaofuatilia taarifa za kila kitu ambacho kinaendelea? Hata mimi siwafahamu kabisa mkuu. Na kuna namna ya kujua ni akina nani wanapata taarifa kupitia hii kompyuta hapa? Inawezekana hao ndio wakuu ambao sisi tunaotafuta Hilda. Kusema kweli kabisa mkuu, hayo ni mambo ambayo yanahitaji utaalamu mkubwa sana wa kompyuta na mimi sina utaalamu kama huo. Ujuzi wangu ni wa kawaida kabisa, siwezi kuchokonoa mambo mengine. Nilifanya makosa makubwa sana kutokuja na Ruby mahali hapa. Yaani tungeweza kupata mambo mengi sana. Hata hivyo hakuna tatizo, acha kwanza nichukue haya mafaili, tutakwenda kuyapitia kule kule na kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu. Wale jamaa waliolala itawachukua muda gani kwa ajili ya kuamka? Itawachukua kama masaa kadhaa hivi. Unafikiri hawataweza kabisa kukutwa kama tulikuwa humu sisi? Mkuu, swali hilo umeniuliza zaidi ya mara moja na nakuhakikisha tena kwamba usio na wasiwasi kabisa. Kila kitu kiko sawa kabisa. Hawataweza kabisa kugundua kama sisi tulikuwa tumeingia humu ndani kuchukua taarifa. Wewe kuwa na amani tu mkuu. Alizungumza vile Hilda, na kwa mafaili alikuwa anaendelea tu kuingia kwenye diski mweko. Na ule mzigo ambao nimesaini nyaraka zake umejua ni mzigo gani? Hapana, bado sijajua ni mzigo gani mkuu. Tutafuatilia na kujua ni mzigo gani. Flash ya kwanza ilijaa na kisha ikachomekwa flash ya pili. Na kuna namna yote Hilda ambayo mnaweza kufanya ili kusudi kujua kila ambacho kinaendelea huko chini mkiwa kule kule juu? Ni kama nilivyokuambia tu mkuu kwamba hawa jamaa wanatumia mfumo mwingine kabisa ambao ni madhubuti sana. Na chochote ambacho kitakachojaribu kuingilia mfumo wao lazima watajua. Alikuwa anazungumza vile Hilda, na kazi ya kuhamisha mafaili yote kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye zile flash ilimalizika. Hilda akamkabidhi Gosugosu zile flash zote mbili. Na hapa kila kitu kiko sawa mkuu. Na hapa kila kitu nimeshakikopi na kukiingiza humo mkuu. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba mtapata mambo mengi humo ambayo tumechukua. Alizungumza pale Hilda, alafu akarudisha kila kitu kama ambavyo kilikuwa mwanzo na kisha walitoka mle ndani. Hilda, nakushukuru sana kwa ile jambo kubwa sana ambalo umeamua kunisaidia. Alizungumza pale Gosugosu mara baada ya kurejea ofisini kwake. Usijali kabisa mkuu kwa hilo. Narudia tena kukuhakikisha kwamba muda wowote utakapohitaji msaada wa aina yoyote ile wa hapa SNSA, wewe nijulishe tu muda wowote, nitakusaidia. Sawa basi, nitafanya hivyo. Lakini pia kingine, iwapo kila kitu kitakwenda kama ambavyo alivyosema Bwana Isaac Senene, basi ile laini ya simu ya SNSA na ile kadi havitakuwa na matumizi tena. Nashukuru sana Hilda kwa kuweza kunifahamisha hilo. Zilipita sekunde chache alafu Hilda alizungumza. Lakini pia mkuu, kama kuna kitu chochote kingine ambacho nakihitaji hapa SNSA kwa sasa, niambie tu, mimi nitakusaidia. Kikubwa Hilda ambacho nahitaji kujua ni kwamba hawa ambao wanaishikilia hii idara ni akina nani. Nikihitaji chochote nitakujulisha mara moja. Alizungumza vile Papi Gosugosu na kisha aliagana na Hilda, akamchukua Zefa na kisha kuondoka. Dakika kama 10 zilikatika. Matayo Mulumbi alikuwa amekaa tu sakafuni, alikuwa anawaza. Alikuwa amezama kwenye mawazo mazito kweli kweli. Mita chache mbele yake Ruby alikuwa amekaa tu na machozi alikuwa anaendelea kumtoka muda wote. Na Mungu anaonyesha nguvu na uwezo wake kusema ukweli kabisa.
Kweli sisi wote ni wake na kwake tutarejea tu siku ikifika. Anaweza kumtoa yoyote ule kwa wakati wote ambao wanaotaka yeye. Kusema kweli naumiza sana ndio, lakini sasa hatuwezi kuwa na namna nyingine yote ya kufanya zaidi ya kumshukuru tu yeye kwa jambo hili. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Matayo. Mlio ulisikika kwenye kompyuta na kumshtua Matayo. Aligeuka na kisha kumtazama Ruby ambaye huyu alikuwa mbali kwelikweli kimawazo, na alionekana kabisa kwamba hakuwa amesikia kabisa mlio ule kwenye kompyuta. Ruby, Matayo aliita vile, lakini masikio ya Ruby ni kama vile yalikuwa yameziba. Matayo aliinuka na kisha kumfuata Ruby pale ambapo alikuwa amekaa. Ruby, nasikia kuna mlio kwenye kompyuta yako, tafadhali nyanyuka uangalie ni kitu gani ambacho kimefanya kompyuta itoe mlio. Inawezekana kuna jambo muhimu sana kompyuta inajaribu kukupatia taarifa. Alizungumza vile Matayo, na Ruby alifuta machozi na kisha kuinua kichwa chake na kumtazama huyu bwana Matayo. Ni kwa nini lakini Mungu ameamua kutufanyia kama hivi? Ni kwa nini Mungu anatutesa sisi kama hivi? Alikuwa anauliza vile Ruby kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kukata tamaa kabisa. Matayo akamtazama Ruby na kisha alijibu. Ruby, najua vizuri kabisa kwamba umeumizwa na taarifa kama hizi na ndio maana unazungumza kwa uchungu namna kama hiyo. Lakini kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba jambo hili halijakuumiza wewe peke yako tu. Limetuumiza sisi sote mpaka Watanzania wote pia najua wataumia sana. Matayo, mimi nimeumia kiasi kwamba siwezi kabisa kuelezea namna gani ambavyo nimeumia. Bado tulikuwa tunamhitaji sana rais. Kabla ya kuichukua roho yake, Mungu hakuwa na hitaji letu la kujua kwamba huyu mtu tulikuwa tunamtaka aendelee kutuongoza kweli. Ni kwa nini Mungu amekuwa anafanya maamuzi ya haraka kama hivi? Ruby alikuwa anazungumza kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Ruby, usisukumwe na hisia mpaka ukajikuta ukiwa na mkufuru Mungu, sawa? Yeye ndiye ambaye ametuumba sisi na sisi sote ni mali yake yeye, na kamwe hatuwezi kabisa kumzuia kufanya kile ambacho anataka kwa mali zake mwenyewe. Ana uwezo wa kumchukua mtu yoyote ambaye anamtaka kwa muda wowote ambao anaotaka pia. Imempendeza leo kumchukua rais wetu kwa wakati huo, ndio hatupaswi kumlaumu kabisa hata kama tumeumia kiasi gani Ruby. Na kuna nyakati tunaumizwa sana mara baada ya kuondokea na wapendwa wetu, lakini Mungu atabaki kwa Mungu tu. Lazima tuyakubali na kuyaheshimu maamuzi yake. Lakini Matayo, sio mimi peke yangu ambaye namlaumu sana Mungu kwa kifo cha huyo mzee. Nina uhakika wengi watakuwa na mtazamo kama wangu tu. Ni kwa nini amchukue kwa sasa rais wakati yuko madarakani na ndiye rais ambaye tulikuwa tunamsubiria kwa miaka mingi jamani? Ni kama nilivyokuambia tu Ruby kwamba sisi wote ni mali ya Mungu, kwa hivyo yeye ndiye mwenye maamuzi namna gani ya kuzitumia mali zake. Hatuwezi kabisa kusema tumpangie nini cha kufanya. Mheshimiwa Rais naye alikuwa ni binadamu kama sisi. Kwa hivyo sio jambo la ajabu kwa yeye kufariki, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ataishi milele katika dunia. Sote tutaungua, sote tutakufa pia. Lakini Matayo, mbona unazungumza kama vile haujaguswa kabisa na hiki ambacho kimetokea? Unafikiri kitu gani ambacho kitaendelea sasa mara baada ya rais kufariki dunia? Hakuna maneno ambayo yanaweza kueleza namna vile ambavyo nimeumizwa na hili jambo Ruby, kusema ukweli kabisa. Zaidi ya dakika 10 nilizokaa pale chini nilikuwa natafakari tu jambo kama hili muda wote. Lakini sasa nimegundua kwamba hatuwezi kushindana na nguvu za Mungu. Kile ambacho tunapaswa kufanya kwa sasa ni kumshukuru tu yeye badala ya kumlaumu. Tumshukuru kwa maisha ya rais wetu. Tumshukuru kwa kufanya rais huyu azaliwe kwetu Tanzania. Matayo, mimi najua kabisa kwamba wewe una moyo wa jiwe, na ndio maana unaweza ukalivumilia jambo kama hili na kuliona kwamba ni jambo la kawaida tu. Lakini sisi wengine hatuna moyo kama wako Matayo, ndio maana tunaumia namna kama hii. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Matayo alimfuata Ruby na kisha aliketi pembeni yake. Nilifanikiwa kuzungumza na Mheshimiwa Rais usiku huu leo kabla ya mauti yake kumkuta Ruby. Alizungumza pale Matayo na kisha kumtazama Ruby. Tulipotoka kituo cha polisi tukiwa njiani kumrudisha Hilda nyumbani, nilipigwa simu na wasaidizi wa rais wakanijuza kwamba rais alikuwa anahitaji kuniona haraka. Ni kweli kabisa, wakanipeleka hospitali ambako rais amelazwa na nilifanikiwa kuonana naye vizuri kabisa na kisha tulizungumza. Oh Mungu wangu Matayo, na kumbe mpaka usiku wa leo alikuwa na uwezo hata wa kuzungumza? Ruby aliuliza vile swali.
Aliweza kuzungumza ndio, japo hali yake haikuwa ni nzuri kabisa. Alikuwa anaumwa sana kusema kweli. Ni kitu gani sasa ambacho mlifanikiwa kuzungumza Matayo? Tulizungumza kwa zaidi ya dakika kama 20 hivi, na kuna mambo mbalimbali alikuwa ananieleza. Ni kama vile alikuwa anajua kabisa kwamba hana muda mrefu kabisa wa kuishi duniani. Matayo, sasa ni kitu gani hasa ambacho alikwambia rais? Tulikuwa tunazungumza tu kuhusiana na mapambano ya kuilinda nchi yetu na hasa uandishi wa sura ya mwisho wa kitabu cha historia cha nchi yetu. Akanitaka niwaambie nyinyi kwamba hata kama itatokea hata kuwepo duniani tena, lakini katu tusikate kabisa tamaa, tuendelee kupambana kuhakikisha tunaikata mizizi yote ya Pentagon hapa nchini. Na kuna mambo mengine pia alinieleza, lakini akanitaka nisimwambie mtu yoyote hata kama ni mke wangu. Kwa hivyo Ruby, mimi naumia sana kwamba tumempoteza baba na nguzo yetu katika nchi hii, lakini sasa tunatakiwa kutekeleza maelezo ambayo ametuachia. Amesema kwamba tuendelee na kazi hata kama asipokuwepo. Kwa hivyo basi sisi tusiendelee kumwaga machozi, tuendelee kufanya kazi, na hiyo ndio njia nzuri pekee ya kumuishi mzee wetu. Kwa hivyo vua sura ya huzuni, vaa sura ya kazi, tuendelee na majukumu yetu kama vile hakuna chochote ambacho kimetokea. Kwa sababu hata tukisema tusikitike mwaka mzima, bado rais hawezi kabisa kurudi duniani na kuwa hai tena. Hakuna chochote ambacho kitaweza kubadilika. Alizungumza pale Matayo na kisha alimshika Ruby mkono na kumuinua pale chini ambapo alikuwa amekaa. Nilisikia kompyuta imetoa mlio, tazama kwanza kama kuna ujumbe wote utakuwa umeingia. Alizungumza pale Matayo na Ruby alichukua kitambaa na kisha akafuta machozi usoni, alafu aligeukia kompyuta yake pale mezani. Naona Chifu Welawela alikuwa amepigiwa simu. Da, ndio hivyo sasa tumekosa simu yake. Hapana Matayo, hatujaikosa simu yake. Programu hii inaweza kurekodi mazungumzo yao yote hata kama mimi sitakuwepo. Hebu yacheze tafadhali tuweze kusikia wamezungumza kitu gani. Ruby aliingia katika programu yake na kisha kuyacheza mazungumzo ya Chifu Welawela na mtu ambaye alikuwa amempigia simu. Mazungumzo hayo yalianza kusikika pale kwenye kompyuta ya Ruby. Hello David. Alizungumza pale Chifu mara baada ya kupokea simu ile. Naam, habari za muda huu Chifu? Habari za hapa ni nzuri, vipi mnaendeleaje na zoezi na limeshakamilika? Chifu, kusema kweli kabisa zoezi bado halijafanyika na limekuwa ni gumu kidogo. Ni kitu gani ambacho kinafanya zoezi kuwa gumu bwana David? Ni kwamba Theobald amehamishwa katika chumba maalum ambako kumewekwa ulinzi mkali sana na hatakiwi mtu yoyote asiyekuwa na ruhusa kuingia hata kama ni askari. Wameletwa askari maalum kwa ajili ya kumlinda chifu. Inadaiwa kwamba ni agizo kutoka kwa IGP. Ni IGP ndio ambayo ametoa maagizo kama hayo David? Ndio chief. Na inadaiwa kwamba ndiye aliyetoa maelekezo hayo na kutuma askari maalum kuja kumlinda mzee Theobald. Hii inashangaza sana David, jambo hilo limetokea muda gani? Ni usiku huu chief. Unadhani kwamba IGP kuna kitu atakuwa amekijua kuhusiana na ule mpango wetu wa kumwondoa kabisa Theobald duniani? Kusema kweli kabisa chief, inaonekana kabisa kwamba kuna kitu IGP anakijua na ndio maana ametoa maagizo hayo yote. Lakini bado tunaendelea tu kutafuta namna gani ya kupenya na kuingia ndani ya hicho chumba, lakini sina hakika kama itawezekana kwa usiku wa leo mkuu. Nashukuru sana kwa taarifa hizo David. Hilo jambo lisikupatie shida tena, sawa? Tunausitisha mpango huo wa kumuua kabisa bwana Theobald Kizinge. Waambie vijana wako zoezi lisimame mpaka pale ambapo nitatoa maelekezo mengine. Na kama nitahitaji zoezi liendelee kwa usiku ya kesho basi nitakwambia pia. Sawa chief. Sawa, nakushukuru sana bwana David. Lakini pamoja na kusitisha zoezi, lakini malipo yenu yatakuwa pale pale, sawa? Nashukuru sana chief. Alizungumza vile David na simu hiyo ikakatwa, na audio ile ambayo akina Matayo Mulumbi walikuwa wanasikiliza ilikuwa imefika mwisho. Matayo alikuwa anataka kuzungumza kitu lakini alinyamaza mara baada ya mlio kusikika tena kwenye kompyuta. Naona chifu anapiga tena simu hapa. Anampigia Dr. Peter Sawanda. Alizungumza vile Ruby na kisha walianza kusikiliza mazungumzo hayo. Chifu, vipi habari za muda huu? Salama kabisa Dr. Peter, vipi habari za huko? Huko ni kwema kabisa ndugu yangu, Mungu ni mwema sana kwa kweli, ametufanyia jambo kubwa mno kutuondolea yule jamaa. Yaani kama Mungu angeweza kuonekana ningempatia zawadi kwa namna vile ambavyo nimefurahi siku ya leo.
Alitunyima amani kabisa wale jamaa. Alitufanya wadogo kama sungura kila siku. Hakujali kabisa wala kuheshimu wakubwa zake yule. Kwa kweli sifichi kabisa furaha yangu chifu. Na hapa nilipo ninakula kuku na kunywa mvinyo kwa furaha kubwa nilionayo mara baada ya yule jamaa kufariki dunia. Alikuwa anazungumza pale Dr. Peter. Unayozungumza ni mambo ya kweli kabisa Dr. Peter. Japo kuna watu watakaoumia sana kwa kuondoka kwake, lakini kwetu sisi hakuna majonzi, itakuwa ni sherehe tu. Na kama ulivyosema kwamba alitukaba sana koni tukashindwa kabisa hata kupumua. Nchi hii ni ya kwetu kabisa, lakini tulifika hatua ya kufikiria hata kukimbia kwenda kuishi ugenini. Ni kama vile Mungu alikuwa anaona kile ambacho sisi tulikuwa tunahitaji na kisha ametimiza. Watakaoumia ni maskini tu, kwa sababu ndiye hasa ambaye alikuwa ni mtetezi wao. Tutakutana kulijadili hili na tutakapokutana lazima tufungue champagne kwa sababu huu ni ushindi kwetu mkubwa sana. Lakini kwa sasa Dr. Peter, nimekupigia simu hapa na kujulisha kwamba nimesitisha ule mpango wa kumuondoa kabisa duniani Bwana Theobald Kizinge, kwa sababu hakuna tena cha kuhofia. Aliyekuwa anatutetemesha amekwenda na maji. Wataarifu wengine wote kwamba zoezi limesitishwa. Na kwa sasa tunatakiwa kuanza mikakati ya kumtoa kule mahabusu Theobald Kizinge na kuharibu ushahidi wote ambao wamekamatwa nao. Hata hivyo pia Bwana Dr. Peter, kuna jambo ambalo kidogo hapa linanitia mashaka. Inaonekana kabisa kwamba IGP huyu kuna kitu ambacho anakijua kuhusiana na mpango wetu wa kumuondoa Theobald duniani. Wanasema kwamba inawezekana IGP anajua. Atakuwa amejua vipi sasa? Bado hatuna uhakika sana Dr. Peter, lakini dalili zinaonyesha kabisa kwamba kuna kitu anakijua ama anakihisi. Nimepigiwa simu na David muda sio mrefu hapa, mmoja kati ya watu wangu ndani ya jeshi la polisi ambaye nilimpatia kazi ya kumuondoa kabisa Theobald, lakini ameniambia kwamba kumefanyika mabadiliko ya ghafla tu usiku huu na Bwana Theobald ameondolewa katika mahabusu ya kawaida na kupelekwa katika chumba maalum cha peke yake. Lakini pia haijaishia hapo, bali kumeletwa askari maalum ambao wanamlinda sana kwa muda wote Theobald. Hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kuingia ndani ya hicho chumba bila ruhusa, hata kama ni askari. Inasemekana kwamba hilo ni agizo la IGP mwenyewe. Na kwa kuwa hakuna tena kitu cha kuhofia, nimeona nisitishe tu zoezi hilo, na sasa tunaanza kupanga mikakati ya kumtoa kule polisi. Wajulishe wajumbe wote wa kikao kikuu kwamba tunakutana kesho saa 3 za asubuhi kusudi kupanga mikakati namna gani ya kulimaliza kabisa swala hili la Bwana Theobald. Sawa basi, nitafanya hivyo chifu. Nashukuru sana Dr. Peter na kutakia usiku mwema. Alizungumza pale chifu na kisha simu ilikatwa, na ulikuwa na mwisho wa kusikiliza maongezi kati ya chifu Welawela pamoja na Dr. Peter. Mara baada ya kumaliza kusikiliza audio hiyo, sasa Mathayo alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Yaani wakati watu wengine mioyo yetu ikiwa taabani kabisa kwa majonzi makubwa ya kuondokewa na rais wetu mpendwa, lakini kumbe lipo kundi lingine la watu ambao wanafurahi kweli kweli kifo hiki na wanadiriki kujipongeza kabisa kwa mvinyo pamoja na kula kuku. Hapa sasa ndipo inapojionyesha wazi kabisa kwamba kuna makundi mawili. Tupo sisi alafu wapo wao pia. Sisi ni kundi la wengi wanyonge na maskini wa nchi hii ambao rais alikuwa anawapigania kwa nguvu zote usiku na mchana kuwafanya watembee kifua mbele ndani ya nchi yao. Lakini wao ni wale wachache ambao walikuwa wanajimilikisha nchi hii na kuifanya kwamba ni mali yao. Na walikuwa wanafanya kila ambacho walikuwa wanataka kufanya tu. Wizi wa rasilimali, kukwepa kodi na mambo mengine mengi tu ya hovyo yote walikuwa wanafanya. Rais huyu alikuwa na kazi kubwa sana ya kupambana na wao kwa faida ya sisi wote. Alikuwa anawabana watu wote na kisha walikuwa wanalipa kodi. Alikata kabisa mirija yao ya unyonyaji, alizuia kabisa biashara zao haramu na mambo mengine mengi tu. Na wao hawakumpenda kabisa hata kidogo. Na ina imani kabisa kwamba walikuwa naomba kwa miguu yao yote wanayojua ili kusudi mzee huyu aondoke kabisa duniani. Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwiba kwao. Na ndio maana leo wanasikia kwamba wakati giza nene lilikuwa limekumba nchi yote, wao wanafurahia tu kwa kula nyama na mvinyo. Lakini wasitupatie shida kwa sababu wako wachache, lakini sisi tuko wengi. Na ndio maana tunasema kwamba kwa sasa hivi ni sisi ama wao. Japokuwa mzee kaenda, lakini mapambano lazima yataendelea tu. Sisi na wao mpaka tuhakikishe tumeikata kabisa mizizi yote ya mabeberu hapa nchini. Alikuwa anazungumza pale tu Mathayo.
Matayo, hili jambo la kufurahia kifo cha mzee wetu limeniongezea chumvi kwenye jeraha langu kusema kweli. Linanifanya pia nifikirie nini chanzo cha kifo cha rais wetu. Nauliza hivyo kwa sababu hao ambao tunawaita wao ndio ambao ni wachache na ni watu wenye nguvu sana. Ni wao ndio ambao hawakumpenda kabisa rais. Hivi Matayo, hufikiri labda pengine kuna namna? Stop there Ruby. Huu sio wakati wa kuanza kufikiria mambo kama hayo, sawa? Kile ambacho tunakijua ni kwamba rais alikuwa ni mgonjwa na serikali kwa ruhusa ya familia wanaweza wakaweka wazi kilichokuwa kinamsumbua rais basi mpaka ambacho kimekuja kusababisha kifo chake. Lakini pale hospitali nilikuta kulikuwa na kundi kubwa sana la madaktari. Wengine walikuwa ni madaktari bingwa kabisa ambao nawajua. Walikuwa wanapambana kujaribu kuokoa maisha ya mheshimiwa rais. Kwa hivyo tuondoe kabisa mawazo ya kwamba eti atakuwa ameuawa na watu. Kama lipo jambo kama hilo ambalo nahisi, basi serikali na mbinu zake za kuchunguza na watapata majibu pia. Sisi tuendelee na kazi. Bado tunalo jukumu zito la kupambana na hawa jamaa. Na kama ulivyosikia tu hapo kwamba mara baada ya kifo cha mzee wanajipanga upya kabisa na watarudi kwa nguvu kubwa sana. Hapo ndipo sasa panapohitajika jitihada kubwa sana kwetu sisi. Tunatakiwa katika kipindi hiki tujitahidi kwa kila namna ambavyo tunaweza kupambana nao. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha alinyamaza mara baada ya kuona mlango wa ofisi ulikuwa unafunguliwa na waliokuwa wanaingia alikuwa ni Papi Gosugosu pamoja na Zefa. Matayo alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli na kubaki alikuwa amesimama tu, alikuwa anawashangaa. Matayo, vipi, kuna kitu gani? Mbona unanitazama namna kama hiyo? Gosugosu aliuliza pale swali. Matayo alishusha pumzi na kisha kuzungumza. Asante Mungu. Matayo, kwani kuna kitu gani? Nataka kwanza kujua kilichotokea. Gosugosu, mlikuwa wapi? Mlikuwa kwenye matatizo ama namna gani? Hapana Matayo, nitaeleza kila kitu. Naomba kwanza mniambie mmepata taarifa zozote kuhusiana na rais? Aliuliza vile bwana Papi Gosugosu. Matayo pamoja na Ruby walitazamana tu. Jamani, kwani kuna kitu gani? Mbona mnatazamana tu kama hivyo? Haujasikia kilichotokea? Matayo aliuliza vile. Ni kitu gani kwani kimetokea? Rais amefariki dunia. Alizungumza pale Matayo na kisha Gosugosu alibaki alikuwa amesema watu wameshika kiuno. Guys, naombeni basi mniambie kama sio kweli kabisa hizo taarifa. Hapana Gosugosu, ni kweli kabisa kwamba rais ametutoka. Kimya kilitawala mle ofisini, alafu Gosugosu akauliza, ni kwamba tayari imeshathibitishwa na taarifa zimeshatangazwa rasmi kabisa ama? Ndiyo Gosugosu, taarifa imeshatangazwa na kila kitu ni cha ukweli kabisa kama ambavyo nakwambia. Gosugosu alikosa kabisa maneno ya kuzungumza. Kusema ukweli kabisa mimi ni mwanajeshi, lakini sasa nahisi machozi yananilenga machoni. Ngoja kwanza nijikaze nisiangushe chozi mbele ya wanawake. Wanajeshi siku zote huwa wali. Lakini kusema ukweli kabisa hili limeniumiza mno. Na kumbe yule mshenzi alichokuwa anazungumza kilikuwa ni kitu cha ukweli kabisa. Na tayari walikuwa wanajua kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na walikuwa wanajua kabisa kwamba rais alikuwa anaumwa na hawezi kabisa kupona. Alikuwa anawaza vile tu bwana Papi Gosugosu mwenyewe. Gosugosu, Matayo aliita vile. Matayo, kusema kweli kabisa nimeishiwa kabisa maneno. Ni namna gani kweli hili linaweza kutokea wakati kama huu? Vuta pumzi kidogo my brother. Kunywa hata maji pia ikibidi. Alizungumza pale Matayo. Kusema kweli kabisa Matayo, mimi nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Natamani kuamini kwamba hizi taarifa sio za kweli kabisa, labda pengine naota tu kwamba nitaamka. Ni kweli kabisa Gosugosu, na ni wazi kabisa kwamba huu ni mshtuko mkubwa kwetu. Lakini alikuwa ni mzima kabisa jamani, kitu gani ambacho kilitokea kwake? Maana imekuwa ni ghafla sana. Ulifanikiwa kuonana naye kwani usiku huu? Yaani kweli kabisa nilifanikiwa kuonana naye. Alikuwa hospitali kule na nilipata nafasi ya kuzungumza naye kwa takriban dakika 20 nzima hivi. Aliniambia kwamba hali yake ilibadilika ghafla tu, wakamkimbiza hospitali. Na kumbe uliweza kabisa hata kuzungumza naye Matayo? Ndio, niliweza kuzungumza naye. Nadhani nilikuwa ni mmoja kati ya watu wachache sana ambao walipata nafasi ya kuzungumza naye. Tulizungumza kwa muda dakika 20 nzima. Ni kitu gani sasa ambacho mlikuwa mnazungumza?
Kubwa zaidi ambalo alikuwa anazungumza na mimi ilikuwa ni kutupatia moyo tu kwamba tuendelee tu na mapambano ya kuing'oa mizizi ya Pentagon hata kama yeye hatakuwepo kabisa duniani. Da. Alisha kushusha pumzi ndefu Bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anaonekana kuchoka ghafla. Aliendelea tu kusimama na huku alikuwa ameshika kiuno chake. Ni kitu gani kwani kinaendelea hapa jamani? Mbona naona kila mmoja uso wake unaonyesha simanzi kubwa? Zefa aliuliza pale kwa sababu alikuwa hajui kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakuwa anajua kuzungumza wala kuelewa Kiswahili. Kwa hivyo hakujua kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza kina Matayo kilikuwa ni kitu gani. Ni kwamba tu kuna jambo kubwa limetokea hapa nchini usiku wa leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefariki dunia usiku wa leo wakati akipatiwa matibabu. Matayo alimwambia vile Zefa. Zefa alishtuka kweli kweli na kuweka mkono wake kifuani ulipokuwepo moyo wake. Ni taarifa za kweli kabisa hizi jamani? Ndio Zefa, ni taarifa za kweli kabisa, Matayo alijibu vile. Na ndio maana huko njiani ambako tulikuwa tunapita Matayo, tumeona watu wakiwa wamesimama makundi makundi. Nafikiri kubwa ambalo walikuwa wanajadili litakuwa ni hili tu. Nilikuwa nadhani kwamba haikuwa ni taarifa ya kweli kabisa, na kumbe wale washenzi walikuwa wanajua kila kitu. Unamaanisha nini Gosugosu kusema kama hivyo? Ni washenzi gani ambao wanazungumzia? Aliuliza pale Matayo. Bwana Papi Gosugosu alianza kueleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea mpaka wakaahirisha safari ya kuelekea hospitali kama Matayo ambavyo alikuwa amewataka. Kwa namna hiyo jamani, bado tuko na kazi kubwa sana ya kufanya. Mitandao ya hawa jamani mikubwa mno, na kumbe walikuwa wanajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusu afya ya rais, na wakaanza kupanga mipango kabla hata rais hajafariki. Nilikuwa nadhani waliokuwa na furahia kwa tukio hili sio klabu nambari 1. Nilikuwa nadhani waliofurahia tukio hili ni klabu nambari 1 peke yake, na kumbe pia wapo watu wengi zaidi waliofurahia kifo cha rais. Alizungumza vile Matayo na kisha kumtaka Ruby kuplay tena mazungumzo ya Chifu Welawela pamoja na Dr. Peter Sawanda ili kusudi Bwana Papi Gosugosu aweze kuyasikiliza pia. Mara baada ya rekodi ile kumalizika, sura ya Papi Gosugosu ikajikunja kwa hasira kweli kweli. Kusema kweli, nimesikitika na kuhuzunishwa mno na hiki ambacho wamekifanya hawa jamaa kufurahia kifo cha rais wetu. Yaani natamani hata niwatafute mmoja baada ya mwingine niwachomoe roho zao kusudi wakakutane na mzee huko huko juu ambako ameelekea. Wamenipatia hasira mno kusema kweli kabisa. Ni lazima wafurahie tu kwa sababu rais alikuwa ni mwiba mkali sana kwao. Na ndio maana umemsikia hapa Dr. Peter akiwa anatamka kwamba aliwafanya wawe wadogo kama sungura. Wanaamini kabisa kwamba sasa mara baada ya kuondoka duniani basi wataendelea tu na mambo yao kama kawaida na kufanya kila ambacho anataka. Lakini wanajidanganya sana kwa sababu mzee kaondoka peke yake, sisi wengine bado tupo na tutaendelea kuwakabili kila kona ambayo atakuwa anapita. Tutakula nao sahani moja tu hawa washenzi mpaka tuhakikishe wote wanafikishwa mahakamani na kuhukumiwa vifungo virefu kabisa gerezani. Hilo ni mojawapo ya jambo ambalo rais amenisisitiza sana katika mazungumzo yetu ya mwisho kabisa. Alisema kwamba anajua kabisa kwamba wapo watakaofurahia kwake kuondoka duniani, wakiamini kwamba wataipata nafasi ya kuendeleza michezo michafu ambayo wamezoea kuifanya. Akanitaka tusimame imara, tusikubali kabisa nchi yetu iendelee kuchezewa hata kidogo, aidha na mabeberu au hata watu wa ndani ya nchi. Nikamwahidi kabisa kwamba tutaifanya hiyo kazi na ni lazima tuifanye. Najua kabisa kwamba haitakuwa ni rahisi sana, lakini lazima tuifanye. Alizungumza pale Matayo na kisha kimya kifupi kilitanda. Ni ukweli kabisa Matayo, haitakuwa ni kazi rahisi kabisa, kwa sababu tayari hawa jamaa wanafahamu sisi tupo na tayari walianza mipango ya kutudhibiti kutoka mapema kabisa, hata kabla mzee hajaondoka duniani. Na tayari imeshakwisha pangwa kwamba moja kati ya majukumu mapya ya rais mpya atakayeapishwa itakuwa ni kuniondoa kabisa mimi kama mkurugenzi wa pale SNSA. Wanajua kabisa kwamba rais aliniweka pale mimi kwa ajili ya kuwabomoa wao. Watu kama hao sasa lazima wafurahie kuondoka kwa rais. Hata hivyo namshukuru sana Hilda kusema kweli kwa kuamua kubadilika na kutusaidia mpaka nikafanikiwa kuingia kwenye ofisi ya chini kabisa kuchukua mafaili katika kompyuta yao muhimu kabisa kama ambavyo niliwaeleza. Yaani kweli kabisa Gosugosu, hilo ni jambo la kushukuru sana.
Haya ni maongozi ya Mungu tu mpaka Hilda akawa upande wetu kwa sasa, kwa sababu bado tunahitaji sana SNSA katika mambo mbalimbali pia. Wanataka kumweka Hilda kama mkurugenzi kwa sababu wanajua kwamba ni mwenzao. Hawajui kama tayari Hilda ameamua kuwa mwenzetu sisi. Hata hivyo anatakiwa kuwa makini sana yule mwanamke. Alichokifanya kutusaidia kuingia kwenye ofisi ya hao jamaa na kuchukua mafaili yao kwenye kompyuta ni kitu kikubwa mno na cha hatari mno ambacho sina hakika kama yeye mwenyewe anakitambua. Kwa sababu pale ambapo atagundua kile ambacho amekifanya, hawezi kabisa kumwacha akiwa hai. Lazima watammaliza kabisa na kumwondoa. Alizungumza vile Matayo. Kitu cha hatari sana amekifanya Hilda. Hata yeye mwenyewe anajua kabisa amefanya kitu cha hatari sana. Lakini ameamua kushirikiana na sisi mara baada ya kutafakari sana kuhusu hatima yake, endapo ule mpango wa kulipua kabisa SNSA ungefanikiwa. Hilo ndilo kubwa lililofanya abadilike. Tutaendelea kumtumia tu kila pale ambapo tutakuwa tunahitaji msaada wa SNSA. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu na kisha kuchukua zile flash mbili na kisha kumpatia Matayo Mulumbi ambaye huyo alizitazama kidogo na kisha kumpatia Ruby. Utazifanyia kazi kwa makini mkubwa sana hizo Ruby, kusudi tujue kila kitu ambacho kinafanyika mle ndani. Nina uhakika kabisa katika mafaili haya yote tunapata mambo mengi tu, na tayari tumeshajua wanaingiza nchini silaha pamoja na dawa za kulevya. Na tunachotafuta kufahamu kwa sasa ni kwamba hizo silaha mara baada ya kuingizwa nchini zinakwenda wapi, na vile vile tuweze kujua mtandao wote wa dawa za kulevya. Na mwisho kabisa tunatakiwa kuwafahamu hao wenye SNSA wenyewe ni akina nani. Naamini kabisa kwamba tutapata majibu machache kwenye hizi flash mbili hapa. Nashukuru sana Bwana Gosugosu kwa jambo hili kubwa ambalo umefanya. Kusema kweli nilichanganyikiwa kabisa mara baada ya kuona umepotea kabisa kwenye simu. Nilikuwa najua kwamba tayari kuna jambo baya limewapata. Utanisamehe sana kwa hilo brother. Nilikuwa najua kabisa kwamba unatuhitaji sana pale hospitali. Lakini niliona kwamba ile swala la Hilda nalo ni swala muhimu sana. Na ndio maana nikaamua kuachana kwanza na ile safari ya hospitali kusudi nikashughulikia hili swala la Hilda. Ya ulifanya vizuri kabisa Gosugosu. Tunachohitaji ni matokeo tu, na ulichokifanya naamini kabisa kwamba kinaweza kutupatia matokeo. Nikiwa njiani kurejea nyumbani mara baada ya kutoka hospitali kuonana na Mheshimiwa Rais, nilipigwa simu na daktari kutoka hospitali ya jeshi akaniambia kwamba Dala Mkutwe alikuwa anahitaji kuzungumza na mimi. Nilibadilisha uelekeo na kisha nikaelekea huko kwenye hospitali. Ndipo nikakupigia simu muda ule kwamba uje pamoja na Zefa pale hospitali kusudi azungumze na Dala. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha kuendelea tu kumweleza Gosugosu kile ambacho alikuwa ameambiwa na Dala kule hospitali. Sikuwa nataka kabisa kumpuuza Dala kwa sababu hakuwa anaonyesha hata chembe ya masiara katika swala kama hilo. Kwa hivyo nilikupigia simu nikakukosa kabisa, nikampigia Ruby akaniambia kwamba tayari mmekwisha ondoka kwenda kule hospitali. Matayo alizungumza vile kisha aliendelea kueleza vile ambavyo alikuwa amezunguka kuwatafuta kila kona. Hatimaye sasa baadaye nikaamua kurejea hapa kusudi mimi pamoja na Ruby tuweze kutafakari namna gani ya kuanza kuwatafuta. Nilipofika hapa ndipo nikakutana na kifo cha Mheshimiwa Rais. Kusema kweli nikachanganyikiwa sana na kusahau kabisa kuhusu nyinyi. Na muda mfupi uliopita ndipo sasa nimepata nguvu nikamtaka Ruby tuendelee na kazi. Haikuwa na kazi rahisi kabisa kumrejesha Ruby katika mstari. Na ghafla nyinyi ndio mkaingia, ndio maana tuliwatazama kwa mshangao muda ule. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Alichukua tena dakika kadhaa kumweleza Zefa kwa kutumia lugha ya Kiingereza kila kitu ambacho alikuwa ameambiwa na Dala Mkutwe kule hospitali. Zefa, unaweza kutuambia namna gani ambavyo wewe unamjua Loksa? Ni nani huyu jamaa mpaka Dala akatoa tahadhari kubwa namna hii kuhusu yeye? Matayo alikuwa anamuuliza vile Zefa. Kusema kweli kabisa, naomba niwe mkweli kabisa Matayo. Mimi simfahamu kabisa Loksa kiundani. Kile ambacho najua kuhusu yeye ni kwamba yeye ni mmoja kati ya wanajeshi ambao baba aliwasaidia sana mpaka wakafika ngazi za juu kabisa, na alikuwa ni mmoja kati ya wanajeshi watiifu kabisa kwa baba. Lakini Loksa ndio mtu pekee ambaye alituletea dawa, chakula pamoja na simu ndani ya shimo la kifo ambalo tulikuwa tumetupwa na Mheshimiwa Rais, na nikaweza kuwasiliana na wenzangu huko Dar es Salaam. Na naweza kusema kwamba Loksa pamoja na wenzake ndio waliosaidia mpaka tukaweza kutoka katika lile shimo la kifo. Na kama asingetuletea chakula, dawa pamoja na simu kwa ajili ya mawasiliano, Hakuna mtu yoyote ambaye angejua mahali ambapo tulikuwa. Lakini Loksa hakuishia hapo. Alikuwa anaendelea tu kushirikiana na makomando ambao walitumwa kutukomboa mpaka wakafanikiwa na misheni yao na sisi kurejea huku tukiwa wazima. Sasa kauli ya Dala Mkutwe kwamba Loksa ni mtu hatari inachanganya kidogo kusema kweli kabisa. Anaweza vipi kuwa ni mtu hatari wakati amekuwa ni mtiifu sana kwa rais wake mpaka mwisho kabisa? Na ameongoza wenzake wachache kuhakikisha rais wao anatolewa kabisa ndani ya shimo na kuja kuzikwa kwa heshima huku Tanzania. Anakuwa vipi mtu mbaya kama Dala alivyozungumza? Loksa na wenzake tunaendelea kuwashukuru sana kwa ushujaa mkubwa ambao walituonyesha kutoka kule ndani ya shimo. Matayo alikuwa anazungumza vile. Matayo, huyo mwanamke unamwamini kile ambacho amezungumza? Inawezekana kwamba hakuwa katika utulivu wake wa kiakili wakati anatamka maneno kama hayo, kwa sababu ni wazi kabisa kwa hiyo story ambayo umeeleza hapa, Loksa hawezi kuwa ni mtu mbaya hata kidogo, kusema ukweli kabisa. Gosugosu aliuliza vile. Na ndio maana mimi nilikuwa nahangaika sana kuwatafuta, kwa sababu nilikuwa namwamini sana kile ambacho alikuwa ananiambia. Dala ni mzima kabisa na hana tatizo lolote la kiakili. Ni kweli kabisa alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Nilipotafuta kwenye simu na kuwakosa, nikaanza kuamini kwamba tayari mmetekwa, kwa sababu kuna jambo pia aliniambia Dala kuhusiana na Zefa. Anasema kwamba Zefa alikuwa anaandaliwa kuwa kiongozi wa Santo Gomeo, lakini yeye mwenyewe hajui kabisa kuhusu jambo hilo. Gosugosu aligeuka na kisha kumtazama Zefa alafu akazungumza. Matayo, huyo mwanamke anaweza kuwa na matatizo katika kichwa chake, sio bure. Maneno anayotamka yanatia shaka kabisa kama hana tatizo la akili huyo. Dala hana tatizo lolote lile Gosugosu. Namuamini kabisa huyo mwanamke kile ambacho amezungumza. Matayo alizungumza vile. Yaani Zefa anaandaliwa kuwa rais wa Santo Gomeo. Hivyo huyu unavyomwona anaweza kweli kuiongoza nchi ya Santo Gomeo huyu? Gosugosu aliuliza vile swali. Vipi, kuna kitu gani tena Matayo? Mbona mnazungumza na huku mnanitazama mimi? Kuna tatizo lolote? Zefa ilibidi amuulize vile Matayo kwa sababu hakuwa anaelewa kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza pale. Hakuna tatizo lolote lile. Hakuna tatizo lolote lile Zefa, usijali kabisa. Sawa. Kwa sasa ndugu zangu, tuko na kazi nyingine ya kuwatafuta akina Loksa pamoja na wenzake wote. Alizungumza vile Matayo. Alizungumza vile Matayo. Matayo, tuko na mambo mengi sana ya kushughulikia hivi sasa. Kwa mfano, kuangusha kabisa klabu nambari 1, kubaini nani wanamiliki SNSA, na tunayo pia kazi nyingine kubwa ya kwenda kuichukua chanjo kwa Antonio Pickup huko Brazil Amazon. Kwa hivyo mimi nilikuwa na shauri kabla ya kujiingiza pia katika kuwatafuta kina Loksa, tunatakiwa kujiridhisha kwanza kama kweli huyo mwanamke anachokisema ni cha kweli kabisa na hana matatizo ya akili. Nasema hivyo kwa sababu mpaka sasa sijaelewa kabisa inawezekana vipi akina Loksa wakawa ni watu hatari. Kwa jitihada zote za kukukomboa wewe pamoja na watu wote kule Santo Gomeo, wanaweza vipi kwa watu hatari? Alikuwa anazungumza vile Ruby. Msiwe na mashaka hata kidogo na huyu Dala. Naomba mniamini kabisa mimi kwamba kile ambacho anazungumza alikuwa anamaanisha. Matayo alizungumza vile. Na kama tukisema kwamba tuanze kuwatafuta kina Loksa, tutaanzia wapi sasa? Unajua mahali walipo? Gosugosu aliuliza pale swali. Kusema kweli kabisa sifahamu mahali walipo. Wacha kwanza namuulize Zefu, inawezekana akawa na fununu na mahali ambapo wapo akina Loksa. Kwa sababu aliniambia kwamba siku ya mazishi ya baba yake Loksa pamoja na wenzake wote walikuwepo pia. Ukimuuliza itakulazimu kumweleza kila kitu ambacho alichokuambia yule mwanamke kule hospitali pia. Jina lake anaitwa Dara, tafadhali. Matayo alimwambia vile Gosugosu. Asamani Matayo, itakulazimu kumweleza Zefa kila kitu ambacho amekueleza Dara. Ya, hatuwezi kabisa kumficha. Inalazimu kumweleza ukweli wote. Alizungumza vile Matayo alafu akamgeukia Zefa. Zefa, kuna jambo kidogo hapa nilikuwa nahitaji tuzungumze. Usiku wa leo Dala aliniita kule hospitali na kisha nilienda kuonana naye. Nilifanikiwa kuzungumza naye kidogo na kuna jambo kidogo alinieleza. Matayo alizungumza vile na kisha alimwambia kila kitu Zefa kile ambacho alikuwa ameambiwa na Dala Mkutwe kule hospitali. Sura ya Zefa ilionyesha mshangao mkubwa kweli kweli mara baada ya Matayo kumaliza kuzungumza kila kitu. Dala alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na baba.
Yake mengi, hata siri nyingi za nchi yeye anazijua. Na kama amekwambia hivyo, kusema kweli kabisa atakuwa hajakurupuka Matayo. Lazima kutakuwa na ukweli tu ndani yake. Kwa hivyo naomba tumtafute mara moja Luksa pamoja na wenzake. Alikuwa anazungumza pale Zefa. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu huu wa 4 wa simulizi yetu nzuri ya Mpango Maalumu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.